Michezo takriban 8 mpaka michezo 9, mnyama anapokuwa akicheza katika dimba la Benjamin William Mkapa anapata matokeo. Leo hii kulikoni, wamefeli wapi?
Sikiliza wewe. Kuna kitu nataka kwanza ukiongelee hapa mshinda kugundua. Simba ipo katika mzani mkubwa sasa hivi. Heavyweight level juu. Unaongelea kuanzia nafasi ya 5 kupanda juu. Yaani hapa Afrika, yani Afrika kuna timu zaidi ya 500. Simba tupo katika nafasi ya ngapi? Ya 5. Vilabu ambao sisi ni walimu tunataka tuwafundishe watoto. Ndio maana Simba hata tukiwasha mshumaa kwa Mkapa tunafungiwa mashabiki. Yaani sisi ni wakubwa, ni kioo tunaangalia na timu ndogo. Yanga nayo wanatuangalia sisi. Kwa hiyo sisi tukiwasha hata mshumaa kwa Mkapa tunafungiwa. Yanga kukusanya hata majana kukusanya pale uwanjani kuwasha moto afungiwi. Kwa sababu ni wadogo.
Nani hao?
Yanga wakichukua majani kukusanya mabiwi waweke pale, wawashe moto afungiwi. Sisi tukiwasha hata mshumaa tunafungiwa. Kwa nini? Sisi wakubwa. Kwa hiyo mkubwa huwezi kufanya kosa ukaangalia. Ndio maana sisi tutoe nini? Elimu kwa nani? Kwa watoto. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo unapoongelea Simba, wewe umesema tumecheza mpira mbaya. Sisi tunajua. Wewe umesema tumecheza mpira si roho imeshika juu.
Mmeshindwa kupata matokeo.
Sawa. Mpira wa tekniki. Hii hapa ni michuano ya kutumia tekniki. Yaani nini? Unatumia formula.
Akili nyingi.
Tekniki nini? Formula. Ukitumia tekniki formula ndio matokeo yako una Simba. Kule ngapi? Hapa tumetoa ngapi sare? Nani kabaki, nani kaenda? Tekniki. Yanga msimu uliopita hajashinda goli 10 mechi ya kwanza. Mechi ya pili hajashinda goli 8. Mechi ya tatu goli 10. Alivuka kwenda robo alienda. Technique football. Hiyo inaitwa technique football. Ndio hili hapo linapigwa hapa. Hiyo ndio Simba. Yaani sisi Simba tukikaa hivi tunatumia vitabu. Ngoja nikuelezee kidogo Soa. Soa ni mchezaji ambaye unaweza kumuona kawaida. Hapa natumia elimu kidogo. Kuna utofauti wa Soa na kuna utofauti na Mkwala. Mkwala, nisikilize, ndio wangu sina kupa elimu nikusaidie wewe na waandishi wenzako na watu wanaokuangalia. Mkwala ni forward, Soa ni striker, two different party. Utaalamu baba huo.
Mimi nilikuwa nataka
Tulia mama, tulia. Hapa natumia elimu.
sahihi.
Nimekaa chuo mwaka na nusu, nimetumia bilioni 2 kupata elimu. Wala kupa bure.
Bilioni na nusu. Kuna kitu nilikuwa nataka nikijue kutoka kwako.
Ngoja kwanza. Utofauti wa Soa na utofauti na Mkwala. Mkwala ni forward, Soa ni nini? Ni striker. Forward kazi yake anahangaika uwanja mzima. Anapocheza Mkwala anatembea paka pembeni, anatembea na mabeki hapa katikati kuna kwa free. Ndio maana kina hawa kazi yao watakuwa wafanye nini? Wafunge, hawana tuangusha. Na umeona? Lakini uwepo wa Soa, Soa anapocheza anakaa kwenye box kwa sababu ni striker natural. Kwa hiyo anakaa pale kwenye box atakafunge muda wote. Anakuwa anakaa na mabeki. Kwa hiyo hata namba 10 na mawingo anashindwa kuingia kwa nini? Kwa wakati.
Bwana, sawa sawa.
Hapa nimetumia elimu ya chuo.
Mimi nataka tujiulize na wewe kitu kimoja. Kwa mfano, Young Africans angekutana na hawa Gaborone United.
Mama yangu tusikitike. Yanga asingekuwepo. Hii timu ingecheza na Yanga usingeiona saizi. Narudia, hii timu ingecheza na Yanga saizi tunaongea mengine. Na hakuna timu mbovu msimu huu kama Yanga. Hakuna timu mbovu kwenye ligi. Jamani, ya Dodoma Jiji nawaambia na hapa taarifa. Dodoma Jiji, Mbeya City, sio Kagera Sugar, wote wanacheza ligi kuu. Hakuna timu rahisi kupata matokeo kama Yanga. Narudia, na hapa kodi, hakuna timu mbovu kwenye ligi kuu kama Yanga msimu huu. Ni timu ajili ya wachezaji wa kawaida, ni timu ambayo ameleta kocha kwa anafundisha nasari, hamna lolote. Kocha anafundisha watu wanalalamika jukwaani kule. Pira linapigwa tayari eleweki, limebutuliwa kule, limepigwa kule, limeenda huko. Mfumo hakuna. Mpaka ingie Pacome na Max ndo anasababisha matokeo.
Lakini Mandala, nimesikia mazungumzo nasema kwamba kiwango alichocheza Young Africans jana na ambacho Simba amekionyesha leo ni kama Idi kumwita Idilisa tu.
Sikiliza, Besa wewe mtu wa mpira. Wewe hapo wewe mtu wa mpira. Unaona leo umeangalia uwanjani. Na jana umeangalia Yanga vizuri tu. Simba leo kuna kitu, kuna sehemu tumeruzi. Ndio maana mlaumu wa wao kwa sababu alishindwa kutumia nafasi yake kucheza kama namba 10. Lakini kila mtu kacheza kwa uwezo wake. Nikuulize swali, Morris Ibrahim ulimuona kipindi anacheza?
Nani?
Morris, au unaweza kumuita mtoto wa Ronaldo Dilima. Ulimuona? Ulimuona leo uwanjani?
Nimemuona kaka.
Ka perform. Kante ulimuona uwanjani Kante? Ka perform, umeelewa vizuri.
Nimemuona.
Wachezaji wa Simba wana perform ila kuna sehemu kidogo udhaifu unakuwepo. Hauwezi kufananisha na lile pira gimbi la jana. Lile pira gimbi la jana hauwezi kufananisha.
Wanasema linaitwa zigizaga. Yaani alieleweki.
Eti mwanangu jamani, hadi na ile ndio jamani, ngoja ngoja.
Lazima nikuchanganye mpinzani.
Na ile ndio Yanga sasa tuliyojua sisi.
Ile
Ndio mpira wa Yanga ndio ule.
lile lagusa achia.
Wewe hiyo yote walikopi, waliazima mpira wao ndio ule. Yaani ndio Yanga asilia, mpira wao ndio ule. Kote kwa waliazima walikopa. Yanga yenyewe ndio ile sasa.
Ndio.
Ndio ile Besa kama hujui Yanga. Wewe ulikuwa mdogo ngoja. Yanga wewe Besa ulikuwa mdogo. Yanga ndio mpira wake ule, uhalisia wa Yanga ndio ule sasa.
Na wanasema hivi, yani yule Soa yule ana mengi ya kujifunza kwa Azizi Andambwile, namna ya kuzifumania nyavu. Ni kweli?
Ujue Soa ana goli ngapi kwenye ligi kuu?
Msimu uliopita.
Msimu huu mpaka sasa hivi tunaanza. Ana goli hilo. Yanga na masteka ngapi Yanga?
Ndio kwanza umeanza.
Sawa, Yanga na masteka ngapi? Pale Yanga wana Dube, wana yule si Boyeli, si Boyoli. Boyeli ana goli. Dube ana goli. Hadi mtu akikwambia hivyo mpime akili. Ndio maana nasemaga shabiki wa Yanga mwenye akili timamu. Shabiki wa Yanga mwenye akili timamu anakwambia msimu hatuna wachezaji.
Wachezaji tena.
Nakwambia msimu huu Yanga hawana wachezaji.
Kwa hiyo wametoka kwenye kocha sasa hivi wachezaji.
Wachezaji wabovu, kocha mbovu na siri usiyojua. GSM kawaacha, ndio maana jezi yao mpya ina chata GSM kagoma kusajili wachezaji.
Sasa
Wewe ngoja, ngoja Besa. Jezi mpya Yanga na logo ya GSM. Mdhamini wa Yanga ni sio GSM. Wameachwa na Yanga imeuzwa.
Mandala, nyinyi si mpo sokoni mnatafuta kocha, mnaonaje yule wa Yanga yule acheki na yoyote akaja pale, akaja
Yupi kocha acheki? Kocha yule sio mtu kwanza, mtu gani acheki?
sasa si anawafaa, lakini
Wewe sasa kumwona mtu acheki, kakaa acheki tukarudi muda wote.
yule anawafaa wafai.
Mtu acheki wa nini? Haja kufanya nini?
Sikufundisha, si mko sokoni mnatafuta kocha, lakini
Binadamu acheki sio nini? Akiwa vampire aje ang'ate wachezaji. Ah, sasa tutaki kocha vile.
kwa hiyo hawafai, mnatafuta kocha nani?
Wa nini sisi kocha acheki? Mtaalamu anakuja huyo mtaalamu huyo kashaipiga Mamelodi, kashaipiga Deshi, kashaipiga huyo anakuja.
Wewe anatokea nchi gani?
Hatari huyo. Alafu huyo mkali wa dabi. Yaani mechi anazozani dabi.
Au Gamondi huyo?
Ah, yaani wamecheza anazozani dabi.
Au Gamondi nani?
Sio ya Mondo tulio tutamuona mtaalamu anakuja. Kwanza huyo akija ni kocha mwenye high diploma.
Wewe
Yaani kocha ambaye ashai kukaa kwenye benchi la ufundi la Liverpool kama kocha msaidizi.
Anakuja Simba kumfundisha Panzu.
Sasa utaki. Narudia. Kocha wa Simba na ngoja usisime kama Mavala ushaanza. Mavala umetumwa. Najua Mavala katumwa. Wapo watu virusi.
Kocha katoka Liverpool
Kocha wa Simba anaokuja kakaa kwenye benchi la Liverpool, kocha msaidizi benchi la Liverpool. Na alivyoambiwa unatakiwa na Simba alifurahi sana.
anakuja kumfundisha Kibu Denis huyo.
Alisema naye alisema da, nilikuwa nailia sana hii timu na ililia hii timu. Unajua nyinyi waandishi mmechukulia Simba kitu cha kawaida. Besa usicheke. Simba mmechukulia timu ya kawaida sana. Simba ni timu inaogopeka barani Afrika.
Ndio kweli.
Yanga alicheza fainali hapa ya CAF. Hamna hujuma wote Yanga alioletewa. Walicheza kwa Mkapa, walienda, lakini sisi tunataka kucheza fainali likaja fiti na kwanza mtakiwi hapa mwende Zanzibar. Ukubwa wa Simba, timu ambayo inaogopeka.
Sasa kikosi mnacho, unahofia nini kupelekwa Zanzibar Mandala?
Ndio nasemaje? Sisi ni wakubwa. Betha, sisi wakubwa. Na ndio maana sisi jamani, mashabiki wa Simba nawaonya.
Kubwa. Waonye.
Watu wasiokijua. Simba ipo chini ya uangalifu wa CAF. Mashabiki wa Simba kitu lazima wakijue. Simba ni timu kubwa namba 5 Afrika. Yaani sisi ni walimu kuwafundisha timu ndogo kama Yanga au nani. Unaweza ukashangaa Yanga wanafanya tukio afu wafungiwe mashabiki kwa sababu ni wadogo. Yaani sisi Simba naweza mimi nikawasha mshumaa tu pale Taifa tukafungiwa mashabiki. Yanga wanaweza kukusanya majani pale uwanjani wakawasha moto na wasifungiwe kwa sababu wao ni wadogo. Umeelewa vizuri? Kwa sisi ni walimu. Umeelewa?
Sawa sawa, lakini unamuona wapi mtani wako kwenye michuano hii ya kimataifa na namna ambavyo wanaperform?
Yanga havuki. Hii ndio hatua yake ya mwisho.
Avuki.
Yanga havuki.
Bwana acha utani.
Narudia Betha, Yanga havuki.
Kuna Dumbia pale.
Dumbia yuko wapi?
Dumbia iko Yanga.
Nani? Nani? Ameacha Dumbia asiyekuwa si.
Pacome.
Tena yule Dumbia yule ukimwangalia kwa mbali yani yule ndo ana uwezo hata kucheza mchezaji wa tu amemtoa wapi yule mchezaji? Wewe hujaona tofauti ya Conte na Kante hujaona?
Simba anaanza.
Ngoja, utofauti wa Conte na Kante hujaona?
Nimeona Kante anaanza.
Jibu, utofauti wa Conte na Kante umeona?
Utofauti ni anaanza mmoja mmoja anaanza.
Angalia mechi ile ilikipigwa pass transformation.
Sasa yule Dumbia ndo akaja Simba pale hawafai.
Hamna kitu, hachezi.
Namba hapati.
Hawezi kucheza, anamweka nani benchi?
Janchazi.
Nani? Hawa.
Janchazi.
Hawezi kumweka benchi.
Dumbia.
Hawezi.
Dumbia.
Dumbia hawezi kumweka hawa benchi. Mtajie mwingine, taja mwingine.
Kaka uko vizuri lakini.
Nani taja?
Sio wa Dumbia.
Dumbia kafanya nini hapa na mbele alichofanya?
Pila fulani hivi.
Pira gani magimbi, pira gimbi?
Biriani.
Biliani gani? Hamna kitu. Poor football, poor football player.
Kwa hiyo wewe unaondoka na Janchazi.
Tulia. Poor football player. Do you understand poor?
Unaondoka na Ahoua.
Hey, do you understand poor? Ni mchezaji wa daraja la chini. Hamna kitu. Namfaisha Dumbia na chazi yao. Simba wachezaji wetu sisi wamekosa tu ile spirit ya kujitoa.
Andambwile na Kagoma.
Nani?
Andambwile na Kagoma.
Kagoma beki wa kimataifa wewe.
Wewe leo utapigwa makofi na wana Simba. Beka kimataifa. Andambwile kaza mechi yake moja anarukaruka hujafanyisha na Kagoma.
Eh? Wewe mmekataa?
Kagoma. Ah.
Kweli?
Utapigwa.